Rayvanny anajiandaa kutoa albamu yake mpya na ya kwanza tangu umemfahamu kwenye muziki ambayo ameita Sound from Africa, na amedai kwamba albamu hii imeshakamilika kwa asilimia 99. Kwa hiyo ni kama albamu yote imemalizika, kinachosubiriwa sasa ni kutoka tu kwa albamu hii. Na ameweka by the way post kadhaa kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama umekuwa unamfuatilia, amekuwa anajaribu sana kupromote ujio wa albamu hii. Kuna hii post moja ameweka, alafu ameandika "My album is ready. Big thanks to my blood zombie, baddest producer S2kizzy. It's all about Sound from Africa. Kama uko tayari nione emoji za fire." Na watu wengi hapa wamekuja, of course mastar pia kucomment kuashiria kwamba wana hamu kubwa pengine ya kusikia nini amefanya Rayvanny kwenye albamu yake hii mpya na ya kwanza kabisa. Akaongeza post nyingine na hapa ameandika "Got 22 hits in my album." Ameweka emoji ya moto, #SoundFromAfrica. Nani yuko tayari tuachie? So anasema kwamba albamu yake ina ngoma 22 na zote ni hit tupu. Unaona kwamba ni album fulani nzito sana, kwa sababu kwanza idadi tu ya ngoma ambazo zilizomo ndani, ngoma 22 sio mchezo, au sio? Na nafikiri kwa hiki ambacho amekiandika, pengine asilimia kubwa ngoma nyingi zitakuwa ni mpya, kwa sababu kuna utaratibu huo na tumekuwa tukiona kwa wasanii wengi sana. Wakitoa album kuna baadhi ya ngoma zinakuwa ni mpya, zingine zinakuwa ni zile ambazo unazifahamu. So pengine kwa hiki ambacho amekiandika Rayvanny, inawezekana kuwa kutoka kuna ngoma nyingi sana ambazo hujawahi kuzisikia sehemu yoyote ile. Nadhani umeona the way ambavyo speed yake ilivyokuwepo mwaka jana na mwaka huu 2021, naweza kusema anaanza vizuri sana, kwa sababu album sio jambo rahisi, inahitaji kidogo muda, budget na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa hatua hii kubwa kabisa ambayo Rayvanny amefikia kuifanya, unaona kabisa ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekuwa akikisubiri katika maisha yake yote ya muziki kwa hamu kubwa sana. Hii inazidi kumjengea heshima kutoka kule ambako tumemzoea akitoa single, akaja akatoa EP Flowers na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa anakuja na album ambayo ni nzito, ina ngoma 22. Comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wakisubiri kwa hamu kubwa sana, ukizingatia uwezo wa Rayvanny. Ni jamaa ambaye ana talent kubwa, amesha prove hilo kwa kufanya aina mbalimbali za muziki. Kwa hiyo nategemea pia kuona ladha tofauti tofauti za muziki kwenye albamu yake hii mpya. Hebu niambie unatarajia nini kwenye albamu hii ya Rayvanny ambayo ameita Sound from Africa? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.